Kinyago likicha kuchonga mwenyewe kishaamka. Harakisha. Yaani siku ya leo ni mbaya. Ai, jamani. Kwa sababu kishaamka huyu chura wako huyu. Twende tukavuruga huko mbele maana kama pesa tunazo.
Umeamkaje mdogo wangu? Unaitwa nani? Na nini kimekukuta? Maana tumekuokota sehemu mbaya sana, nguo yako ikiwa imetapakaa damu. Nimekusafisha na nimekubadilisha nguo. Nini shida?
Dada, mimi nina njaa sana.
Hii ndo dunia ya leo, ya leo. Hii ndo dunia ya leo. Hii ndo dunia ya leo.
Jamani, we dada. Mbona kwani unakula hivyo utafikiri mtu anayetaka kukimbia kambi ya jeshi?
James, mwache mtu ale kwanza ndio umuulize hayo maswali yako kama polisi.
Dada, siongei na wewe muuza vijola. Naongea na huyo mkopesha vijola.
Mbona kama nataka unipande kichwani sasa?
Sawa mama Huruma, kwa kuwa nipo kwako. Mimi sina neno.
Asanteni kwa chakula.
Amina.
Sijali mdogo wangu. Kwani unaitwa nani? Na nini kimekukuta? Mbona tumekukuta sehemu mbaya sana, nguo yako ikiwa imetapakaa damu. Nimekusafisha na nimekubadilisha nguo. Nini shida?
Mimi naitwa Limai.
Ndio tuambie mwaya. Maana si ndio tuliokuokota.
Ni tatizo nisilolijua. Huwa ninatoka na damu sehemu za siri, damu zisizokata. Na sina ndugu, sina makazi. Naombeni hifadhi yenu jamani.
Usijali mdogo wangu, utaishi na sisi hapa, jisikie huko nyumbani.
Asante dadangu.
Sawa, mimi sitaki kuingia kwenye hiyo kesi yako. Huyu binti hatujui katokea wapi na shida ni nini na ni kwa nini anatokwa damu sehemu za siri. Naomba usinihusishe.
James, ukiamua kumsaidia mtu usiangalie unamjua au humjui. Usijisikie vibaya. Karibu, jisikie uko nyumbani.
Asante dadangu.
Kisa, unajua kuna kitu nimekaa nimefikiria, huwa kinaniumiza sana.
Kitu gani hicho Ana? Maana leo nina haraka. Nina kazi nyingi nyumbani leo.
Najua ni kuhusu familia yenu.
Sijakuelewa. Kuhusu mdogo wangu Mary?
Sio Mary tu. Hata huyo Frank anaitwa Gucci. Yaani familia yenu ni kama vile ina laana hivi. Au mizima babu zenu ni kama imetaka muishi maisha ya Sodoma na Gomora.
Ni kweli unachoongea Ana. Kwa kweli hata mwenyewe sijui nifanyeje. Kama kuomba nimeomba, nimefunga, nimefanya kila kitu kinachomhusu Mungu, lakini bado tu.
Sijajua hata nifanyeje rafiki yangu.
Unajua ni mtumishi wa Mungu mzuri sana. Neno la Mungu liko ndani yako. Biblia unaijua vizuri, neno unalijua vizuri, kanisani, yaani uko safi. Lakini nashindwa kuelewa uko busy kutoa boriti kwenye macho ya wenzako, lakini umeshindwa kutoa boriti kwenye jicho lako.
Usijali rafiki yangu, nitalifanyia kazi. Naamini ipo siku tu Mungu atafungua milango yake, hata usijali.
Sawa, lakini kumbuka familia yako inahitaji msaada wa kiroho kutoka kwako. Unaonaje ukimshirikisha mchungaji kuhusu hili swala?
Nimekuelewa sana rafiki yangu. Kwa mchungaji nitaenda. Naamini tu atanisaidia, hata usijali. Tuondoke basi.
Sawa.
Dunia simama nishuke, maana nakuelekea hakuna kivuke, nami kipofu sioni, nani anisaidie simoni? Na dunia ya leo imejawa uovu, dunia ya leo imejawa mashoga, vibaka nao wamo, ndoa nazo ndoa ndoano, siwezi kupa mfano, ndiyo maana nalewa, wewe huwezi elewa, nikikupa hiki kichwa aswe huwezi toboa, ndiyo maana nalewa, wewe huwezi elewa, nikikupa hiki kichwa changu aswe huwezi.
Mwanangu Angel,
Abeba.
nafikiri uliyaona yaliyotokea kwa ndugu zako. Mwanangu, sitamani uwe kama ndugu zako. Unajua dunia ya leo inapenda kuwaendesha watu, sio watu kuiendesha dunia.
Unamaanisha nini baba kusema dunia ya leo?
Umesema vyema, umeniuliza vizuri mwanangu. Naomba uwe ni binti wa tofauti sana. Unajua mwanangu, sitamani utumie mitandao ya kijamii angali umri wako bado ni mdogo. Naomba wewe uzingatie masomo yako. Ukimaliza masomo mwanangu, hapo unaweza ukafanya jambo lolote, maana utakuwa unajitambua ni mtu mzima. Si kama unanielewa? Hivyo mwanangu, naomba usome vizuri, maana nakutegemea sana binti yangu. Sitamani uwe kama ndugu zako wale wawili. Naomba wewe uwe ni binti wa tofauti, hata jamii ishangae. Ufanye mambo ambayo ninayokuelekeza mimi, yale yatakusaidia kuwa binti bora sana, hata jamii itakushangaa. Umenielewa?
Sawa baba, nimekuelewa. Sitafuata tabia za dada wala kaka.
Sawa mwanangu. Na pia sitamani utumie simu wakati bado ni mwanafunzi. Naomba umalize masomo yako, hapo ndipo utakapotumia simu yako. Nitakutafutia simu nzuri ambayo utaitumia ukiwa umeshahitimu masomo yako. Sawa mwanangu? Ukiyashika hayo yatakusaidia kwenye maisha yako.
Changu aswe huwezi toboa. Hii ndo dunia ya leo, ya leo. Hii ndo dunia ya leo. Hii ndo dunia ya leo, ya leo. Hii ndo dunia ya leo. Ah, ah.
Babe, unajua mafuta yangu ya kupaka yameisha, alafu body spray imeisha, pamoja na gesi imeisha.
Okay. Kwa nini hukuniambia mapema kama vitu vimeisha? Au ulitaka nije kwako ndo niambie vitu vimeisha? Alafu kama hivi njiani kweli? Hmm?
Unajua mambo ya live tofauti na kwenye simu. Nilikuwa nakusubiri uje ili nikwambie face to face.
Kweli. Kweli naona ngozi yako kweli imefubaa. Okay, sawa. Ni kiasi gani ambacho unakihitaji ili uweze kununua vitu vyako vyote?
Kwenye 200,000 au 250,000.
Okay, haina shida. Unajua hicho ni kitu kidogo sana kwangu.
Dada, kisha mambo safi mzima za siku.
Poa, niambie. Nzuri. Salama.
Ah, kitambo dada. Upo? Da, umenenepa yani. Eh? Naona mambo sio mabaya kwako yani. Da, si unajua sisi wenyewe cheki sisi hali ya madalali. Ah, umenenepa kweli yani. Da. Vipi afu pale nilipokupangishia unaendeleaje na nani? Na mama mwenye nyumba pale.
Siko poa.
Uko poa kweli eh?
Mm.
Ah, maana yule mama ni mkorofi. Unajua ukorofi ni mkorofi balaa. Kwanza kuna mpangaji nimpangishaga pale kabla hata wewe. Umeona nimpangishia kile chumba, alikuwa ni msumbufu wa kulipa kodi, alikuwa anunui umeme. Kwa muda wote mama nyumba kwa nipigia simu, dalali, dalali, mbona umeniletea mtu gani? Umeniletea mtu wa ajabu huyu. Nikasema da, mama usijali, mimi nitakuletea mwingine. Si unajua mimi kazi ya udalali ndio kazi yangu. Kwa hiyo usijali, mimi nitakuletea. Kwa hiyo nilivyokuona hivyo nikasema dada nitampangishia tu pale. Blaza vipi? Ukawa. Unajua tena ndio hivyo ya ndaa. Kweli ni muda kweli dada yangu. Tambo au ndo shemeji nini?
Ah, sijakutambulisha.
Eh.
Shemeji yako.
Ah, shemeji. Sasa unajua nini? Afu nishindwa nisahau kukwambia. Ah, pale ofisini kwangu nimeleta furniture zingine. Si unajua kazi ya udalali. Pale ofisini kwangu nimeleta TV, sabufa na kitanda. Kama utajali usisahau kunitembelea basi au.
Haya, poa.
Anaona kwanza shemeji hapo amekula kodi yani, anakula kodi fulani yani kinyamwezi beach boy yani da. Kutoka mjini nini? Eh? Da, shemeji.
Utanikwaza. Nimekwambia na mazungumzo na shemeji yako, mimi naye tutaongea.
Basi sawa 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 dakika, basi nitakucheki mtumbala hata usijali sawa. Tutaongea eh.
Kesha, huyu kijana ni nani? Mbona inaonekana anakujua sana kuliko anavyokujua mimi?
Simuona alivyojitambulisha mwenyewe. Ni dalali alitafuta nyumba pale napokaa.
Okay, sawa. Ila lazima niwe na wasiwasi. Si unajua mimi kwako ni kama abiria.
Acha wivu bwana.
Lazima nichunge mzigo wangu.
Acha wivu bwana, yule ni dalali.
Lazima niwe na wivu kwa sababu nakupenda. Si unajua mtoto mzuri kama wewe lazima niwe na hofu na wewe kwenye vitu vyako. Hmm? Basi sawa. Ah, unajua yule kijana amenichanganya mpaka nimesahau kabisa kabisa kama kuna swala la kutumia hela.
Yaani shoga yangu, kuna wanawake wana roho mbaya hii dunia sijaiona. Yaani mtu ubebe mimba miezi 9 ujifungue kichanga ukatupe kweli?
Yaani shoga yangu, mi kila nikifikiria, kila nikimwaza huyo mama aliyetupa mtoto, simpati majibu. Yaani shoga yangu, roho imeniuma, nimejisikia vibaya. Yaani kama yule mtoto nimemzaa mimi, yaani kama nimeenda leo miezi 9 mtoto unaenda kutupa, yaani kirahisi tu unatupa mtoto. Alizawa nini? Na alijua wanaweka nini mle ndani sasa? Baya.
Jamani, habari ya saizi? Zamani ninawashwa. Hebu nimesikia maana ninawasha, nina ubuyu. Naombeni mnipe huo ubuyu, sijui mtoto, sijui dada yule, sijui huruma, sijui polisi. Hebu naombeni mnipe.
Baba wewe tulia. Ninaumbea huko tulikotoka huko. Kuna mwanamke kajifungua mtoto katupa kichanga. Hivi tunavyoongea tumeacha mapolisi ndio ambeba mwili wa mtoto. Waenda naye sijui kituo cha yatima, sijui anaenda naye wapi.
Na ukae kwa kutulia, nzi wasije kuja mdomoni ndugu yangu. Taarifa ndo hiyo, habari ndo hiyo. Kama ukuipata babu ulijifungia ndani, sijui una mwali huko, utajua mwenyewe. Habari ndo hizo. Miezi 9 kamtupa mtoto, na kama sio polisi sijui kingetokea nini.
Hebu nipeleke na mimi nikashuhudie huko.
Babu ya tu. Miguu nayo macho nayo, kituo cha polisi nenda. Haitutende.
Jamani, miezi 9. Huyu mtoto alikunya miezi 9. Dunia imeisha. Mbona kwenye kutanua miguu kutuashirikisha tukashuhudie maajabu jamani.
Niasimama nishuke, maana nakuelekea hakuna kivuke, nami kipofu sioni, nani anisaidie?
Kwa uzuri hujanzidi mimi, kwa utamu hujanzidi shoga yangu. Lakini sasa na furaha, nina furaha sana sana. Yaani nina furaha kupita kiasi. Yaani kitu gani? Hisia. Leo nataka tupike pilau na kuku. Pilau na nyama. Majirani wote waone kitu kinavyonukia kitu kwetu. Alafu tunapikia nje. Tunapika na tunanunua na soda, si ndio Lakisa? Tunakula, tunajimwaya mwaya. Kuna maboya ya kusogomeresha pombe, alafu ni makoboya. Kati ya shilingi ngapi?
Hivi Mary, unataka nisemee wapi? Mbona mambo yako mtoto mdogo? Hivi unadhani dunia nzima imelea kama wewe? Mchana kweupe hivi, umelea huko cheka chaka. Hebu tazama watu wanapokuangalia. Watoka uliko toka unaimba tu nyimbo za ajabu ajabu zisizokuwa na faida wala kitu chochote katika maisha yako. Heri, wewe ni mwanamke mdogo sana. Hebu badilika.
Wewe sielewa, mimi sielewa, mimi sielewa. Kwa mimi wewe, mimi niondoka, sielewa. Mbona kisa ananifokea? Afu wewe msee kubishana na sawa. Nataka nichukue pesa nikute umepika. Chukua 10,000 pika chakula kizuri basi. Shika. Nikuta unapika pilau, mimi na kazi zangu kubishana na wewe.
Siwezi kuchukua pesa iliyojaa laana. Siwezi kuchukua pesa iliyojaa uzinzi, uhuni. Nachukua pesa uliyopambania kwa haki yako mwenyewe. Siwezi kuchukua pesa ambayo umeuza utu wako mwenyewe.
Okay, sawa. Sina pesa. Naondoka naenda huko sirudi sana hapa. Narudi kesho. Sitaki kuchukua pesa yangu, mimi naondoka.
Mary, tafadhali ndugu wangu. Naomba usiondoke na hiyo pesa. Tangia asubuhi sijapata kitu chochote tumboni mwangu. Nakuomba mdogo wangu. Najua mimi ni dada, nitabaki kuwa dada. Na nina haki yoyote ya kukwambia kitu chochote katika maisha yetu. Nakupenda sana mdogo wangu.
Lakisa wewe unanifurahisha, na unanifurahisha sana. Yaani umeshinda na alafu unakataa pesa 10,000. Lakisa unazingua sana. Okay, sasa tumepika chakula, mnaenda huko narudi sana. Niko.
Mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta. Mtoto kauta, mtoto kauta. Mtoto kauta, mtoto kauta.
Ee Mungu wangu, naomba muone mdogo wangu.
Unaendeleaje mdogo wangu Juma?
Naendelea vizuri dada. Hofu wewe?
Niko poa, zile dawa nilizokununulia umetumia?
Ndio natumia. Asante dada.
Basi ngoja nikuandalie chakula maana zile dawa ni kali.
Umetudanganya Dimaya.
Ametudanganya nini?
Dada, huyu alituambia kuwa ana tatizo la kutokwa na damu bila yeye kujitambua sehemu za siri. Kumbe amejifungua kimetupa kichanga.
Mimi?
Naongea na mbwa.
Dunia simama nishuke, maana nakuelekea hakuna kivuke, nami kipofu sioni, nani anisaidie simoni, na dunia ya leo imejawa uovu, dunia ya leo imejawa mashoga, vibaka nao wamo, ndoa nazo ndoa ndoano, siwezi kupa mfano, ndiyo maana nalewa.